Shabiki wa Yanga, lakini mlikuwa mnafahamu vizuri uwezo wa Larry Bwalya.
Naam.
Anaondoka Simba. Mnadhani Simba itakuwa na pengo lolote kwenye kutokana na kuondoka kwake?
Watajipanga. Watasajili mchezaji mwingine badala wa Bwalya. Maanake kama wameamua kumwacha, wanamuona huyo Moses Phiri anawafaa. Kwa hiyo huyo Moses atalikava kwenye nafasi yake.
Brother, mambo vipi kaka? Bwana wewe Bwalya umemuonaje?
Bwalya kwa upande wao wanafaa. Kwa upande wao labda wanaona kama hamna kitu, lakini mimi Bwalya hata akiondoka haina shida.
Wewe unataka kutuambia kwamba amefanya makosa kumuuza ndani ya kikosi chako?
Naam.
Wamefanya makosa kumuuza ndani ya kikosi chako.
Siwezi kusema wamefanya makosa kwa sababu wao wanaona sio mtu kwao. Wamwacha aondoke. Sisi tunaangalia na yetu. Sisi tumekuja kuwachangia tu tofali zilizobakia huko.
Nyinyi vipi sasa masuala ya uwanja mnachangia wenzenu?
Sisi kama wananchi. Sisi wananchi wenye nchi tumekuja kuwachangia.
Uwanja ujengwi kwa tofali za bukubuku mwanangu. Ili ujenge uwanja unaichukua CRDB hapo ilipo CRDB, unawachukua unawaambia bwana tunaingia mkataba, mnatujengea uwanja, mtakuwa mnatukata kidogo kidogo kwa hela za kiingilio. Ila ukichukua hii buku 10 sisi tuliochanga mimi na huyu mwanangu, hata huo ukuta wewe mwenyewe wa uwani kujenga uwani tu huwezi kujenga kwa tofali 10 hizi tulizochanga sisi wetu. Maana wao huko hapa nimeona hapa nje wanaingia kiujanja ujanja kuingia tu. Ukimuuliza mwana Simba unaenda kuangalia nini, anatoa buku tatu pale nje mipango mipango anaingia. Lakini sisi kama wana Yanga kwa moyo mmoja tumetoa buku 10, sisi tunatoka Chanika. Tumetoa buku 10 mwanangu, wenzetu tukawashangilie wenzetu huko, tukawatie moyo.
Wachangie.
Tofali 10 zinawatosha.
Wamesusa wenye Simba yao.
Simba wamekataa. Sisi tunakaa nao maskani zetu hapo Ilala hapo. Ukiwapigia simu hawapokei wakati timu yao inacheza. Nimeona wanapigia simu wanatushangilia, wanatuambia mwanangu tunaona mnatia moyo, tunawatia moyo kwa sababu nyewe wenyewe hamtaki timu yenu. Sasa sisi tufanyeje? Na sisi wanasoka tunakuja kuangalia wanaruka ruka. Sio mpira.
Vipi ubingwa mnawakaribisha kushangilia?
Ubingwa yoyote anaruhusiwa kuja kushangilia kwa sababu wananchi na wenyewe kama wakijiona ni wananchi wako ndani ya Tanzania wanaruhusiwa kuja kushangilia ubingwa, ruhusa.
Sisi ni wananchi. Tujaze uwanja. Tujaze uwanja.
Airport tutakuwepo pale saa 1 asubuhi, tutakuwepo tuko pale kupokea timu Jumapili hiyo. Tunashukuru Mungu imeangukia kwa Jumapili. Na maana watu wote watakuwa wako nyumbani, wenye kuangalia kwenye TV wataangalia, wenye uwezo wa kuja airport waje airport. Tupokee timu maana tutasimamisha nchi.
Waandishi wa habari mnakaribishwa bwana.